رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Naam, shukran Sheikh Walid. Allah kujaze kila la kheri na kuzidishia ulipofikia inshallah. Anayefuata ni Sheikh Muhammad, na yeye atazungumza kulingana na lile tunalofanya. Nafikiri inshallah atakuja Sheikh Muhammad ataelezea zaidi uwe faida yake nini. Inshallah, karibu Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la kwanza ningependa niwapongeze ikhwa ma'al akhawat kwa jambo hili kubwa ambalo mumeweza kulitekeleza, kusimama imara na kuhakikisha mumeweza kuwasaidia vijana wenzenu ili wasiingie katika madawa ya kulevya, wasiingie katika majanga ya ujambazi na katika washarati mbalimbali. Kwa sababu baadhi ya vijana wetu wale ambao wamepotea, wale ambao hivi sasa ni walevi, wengine wakiwa wako katika gurupu mbaya, wakati tunapouliza kwa nini nyinyi mmeingia katika majanga kama haya, moja katika sababu katika kujitetea wanasema kuwa ni kwa wao wamekaa hawana kazi, ni kwa wao wametengwa. Sasa leo kuwaona vijana kama nyinyi ikhwa ma'al akhawat kuweza kusimama na kuwashika mkono vijana wenzenu, bila shaka ni jambo la maana, ni jambo ambalo yafaa tulipongeze, na kila mwenye akili yake awe ni mwenye kulipongeza jambo kama hili. Ikhwa ma'al akhawat, ukiona jamii yoyote, ukiona mujtamai wowote umefaulu katika mambo yao, basi tuelewe ya kwamba hawakufaulu ila wamefaulu kwa sababu ya mabarobaro au vijana ambao wako katika jamii kama ile. Na kinyume ya hivyo, tukiona jamii imezorota, jamii imeporomoka, jamii imefeli, basi tuelewe ya kwamba haikufeli ila imefeli kwa sababu ya vijana wale ambao wako katika jamii kama ile. Ima wameingia katika madawa ya kulevya, ima ni majambazi, ima ni watoto ambao hawakushika dini, hawana akhlaq. Ndiyo maana jamii mzima ikafeli. Kwa hivyo vijana ni kiungo muhimu katika jamii. Kutengea kwa vijana ndiyo kutengea kwa jamii mzima. Ndipo maana utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulikamilisha jambo hili la dini na kulifanya lifaulu, utamuona kwa target yake kubwa ilikuwa ni kwa vijana. Alijaribu kwa wazee, lakini kama anavyosema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad ni kuwa adhalani ashuyukh, yani wazee walinibwaga, lakini vijana ndio walionienua. Mtume Muhammad alienuliwa na vijana, bila kuwasahau na wanawake pia, Bibi Khadija. Na ndipo leo sikutarajia kuwa nitakuja kuwaona vijana, yani upande wa kiume na wa kike. Mimi nilikuwa natarajia naja kuzungumza na vijana wa kiume, lakini naona upande wa pili kumbe tuko na akhawat ambao wameweza kuungana katika jambo hili kusaidia mujtama. Ni jambo la ajabu kwa hivi sasa, lakini jambo hili lilianza kuanzia wakati wa Mtume. Wanawake walikuwa wakijitolea kuisaidia dini kulingamana na uwezo wao. Ikiwa ni katika vita pia walikuwa wakienda wakisaidia kulingamana na uwezo wao, hata kama ni kupika, kuwapikia wanajeshi chakula, hata kama ni kuangalia wagonjwa wale ambao Wamejeruhiwa katika vita, walikuwa wakijishughulisha. Na katika upande wa kutoa kusaidia, nafikiri ni jambo maarufu Bibi Khadija namna alivyoweza kutoa mali yake yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwaambia akhawat, hamkukosea, bali ni jambo ambalo nyinyi mmemfuata nani? Mama yenu Bibi Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha kuwa yeye alikuwa akijishughulisha sana na vijana. Ukisoma tarehe utaona mara nyingi alikuwa akikaa nao akiwanasihi. Umar bin Abi Salama, huyu ni mtoto ambaye alimpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipo.